Winnie Odinga jana alisema yeye ajui Oketch Salah. Winnie alisema yeye ajui Oketch Salah, hajaiona Oketch Salah ama hajai meet Oketch Salah. Watu sasa wameanza kusema sijui Winnie ako na madharau, sijui nini, sijui Winnie aliongea vitu mbaya. Mimi nataka kuambia hivi, mlikuwa mnataka Winnie aseme nini? Mtu mwenye ujui ujui, kitu yenye ujui ujui. Mimi kitu yenye sijui sijui hata iletwe na meli ama iletwe na ndege, sijui. Winnie alisema yeye ajui Oketch Salah, ajui huyu ni nani. Huyu mtu mwenye anaongelea baba yake, mtu mwenye anajifanya sasa yeye ndiye alikuwa anajua baba yake. Mimi kitu yenye sijui sijui. Na Winnie ulifanya vizuri. Kwanza interview yako ilikuwa fiti sana. Na Winnie Odinga, mtu asikutishie, mtu asikutishie, mtu mwenye ujui ujui hata letwe na nini. Mimi kitu yenye sijui sijui. Winnie alisema jui Oketch Salah. Who is Oketch Salah? Hata mimi simjui. Winnie angejua amuoria wapi. Mimi pia sijui Oketch Salah.
Breaking news, Oketch Salah amejipata tabani. Winnie Odinga amemwanika, amesema yeye ashaimuona lakini hamjui. So Oketch Salah hajulikani kwa family ya Odinga. Oketch Salah alikuwa anazunguka zunguka na Rao, so anasema yeye ndiye alikuwa anajua siri zote za Raila, hata sio familia ya Raila. So Winnie Odinga amemwambia wewe tushaikuona lakini hatukujui kama familia ya Raila, hatukujui. So huyu jamaa alikuwa ameamua ati hadi yeye anaamua maneno ya ODM. Ati yeye ndio kusema anaweza sema kitu kwa ODM atifuatwe. So Winnie amesema hiyo ni upuzi. Family ya Raila inajulikana. Oketch Salah sio wa family ya Odinga. So ile maneno anaongea kwa public hiyo ni porojo na ni uongo. So amesema Oketch Salah yeye atafute mambo mengine ya kuongea, lakini mambo ya kuongelea the late Raila awachane nayo. So Winnie Odinga ashaanika huyo, huyo ni wa kwanza. Na amesema anaenda kuanika wengine akina Mbadi, akina Junet, venye walikula pesa ya ODM, Winnie Odinga ako na hiyo story. Akina Gladys Wanga yote anakuja kusema. So ameanza na Oketch Salah mwenye alikuwa ajipiga kifua, yeye amekuwa na Raila kila mahali kwenye anaenda.
This war between Oketch Salah and the Odinga family is not going to end anytime soon. So after Winnie Odinga's interview on Citizen TV, Oketch Salah watched the whole interview. And Oketch Salah tweeted and said, "Yes, I have watched the interview. I've heard what Winnie is saying, and I will reply in an interview too." You know what happened? Raila Odinga Jr. commented on Oketch Salah's tweet saying, "Nonsense." So what is Oketch Salah trying to imply? Why is Oketch Salah entering the private matters of the Odinga family? This is the Odinga family. He should not force himself inside the family. He should let this family be. He should let this family stay the way they were. Oketch Salah should not force himself into the family. You understand? Even Gaucho has been a loyal friend to Baba. And we have never seen a situation where Gaucho is saying that he's an adopted son of Baba Raila Amolo Odinga. All the adopted sons and the adopted children of Baba Raila Amolo Odinga, we know them. So Oketch Salah ni wale investors wa Baba. You know Baba when he was old, there were some people who used to take money to him. Wanaenda wanaambia Baba, unataka kuenda rally? Ati nasikia uko na rally Migori. Don't worry about that, I'll sort it. Wanafika na envelopes kubwa kubwa imebeba 2 million. Baba hata hajawaomba hiyo pesa. Wanaenda kujipendekeza kwa Baba. And I know them, and I know even my a personal friend who really fed Baba. 1 million asubuhi, weekend Friday another 1 million. So they became very, very good friends. And this is the person like Oketch Salah. Oketch Salah ali-invest in Baba. Oketch Salah kadhania yeye ni mtoto wa baba. But Oketch Salah, you know, once you invest in somebody and he dies, if he dies without fulfilling what he promised you, then it means your money has gone. Your money has been stolen. Hivyo imeenda hivyo. Cause mwenye amekufa hana deni. So Oketch Salah, in case you want any seat in Luo Nyanza, we don't know which seat you want, but I know you will come to vie in Luo Nyanza. Just know that we have known you. You are somebody from Migori. We heard you are from Migori. Go and talk to the people of Migori. If they decide to elect you because you knew Baba, well and good. But for now, we will stand with what Winnie Odinga and Raila Jr. are saying. We don't know who Oketch Salah is.
Vile tu nili expect.
Vile tu nili expect kwa hiyo interview ya Winnie Odinga, vile tu nili expect kwa hiyo interview ya Chogo bwana. Mimi Chogo namjua vizuri bwana. Nilikwambia wale watu kitawaramba vibaya sana. Kitawaramba vibaya sana. Wale asili, sijui Babu na Tabu, sijui Sifuna, sijui Orengo, sijui nani, sijui Bila Tabu, sijui ni nani hizo. Well, walirukwa kipetero kiyesu. Walirukwa kipetero kiyesu. Alisema mambo ya factions na nini na nini, yeye hayuko hapo katikati. Sijui oh, ah. Hakuna mambo ya faction ati yeye amechukua hii, yeye amechukua hii. Hapana, yeye amesema ya kwamba kama kuna mtu anafaa kushikilia hiyo uongozi mwenye ako sawa na hiyo uongozi ya hiyo chama, acting. Yeye alisema acting kwa sababu anataka kitu ipitie NDC. Kitu ipitie NDC. Watu wamenyane pale NDC kwanza. NDC ikidecide ndio sasa atakubali sasa youth leader akuwe party leader in case NDC itakubali hivyo, ama ikienda the other way atakubali hivyo. Lakini yeye amesema according to vile situations zilikuwa, hakuna mtu alifeel alikuwa anafaa kufeel hiyo kiatu kama youth leader, kama senator Oburu Odinga, kama daktari. Alisema bwana, "I love my uncle, my uncle loves me." Wale wenye walikuwa nadhani ati yo Winnie atakimbia sijui yo aanze sijui kuambia uncle yake nini na nini. Hey, shock on you. Ngojea interview ingine. Ngojea interview ingine, si hii ya Winnie, ngojea ingine bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Winnie anajua vizuri hiyo chama bila hiyo uncle yake. Eh? Alisema according to the way people are behaving, hiyo chama ingekuwa na uncle yake sahi, hai mambo ingekuwa imeharibika. According to the way people are behaving. Ai. Sasa wale walikuwa na expect ati Winnie atasimama na Asili, mara Winnie atasimama na Babu, mara Winnie atasimama na Sifuna. Alisema Sifuna ako na right yake ya kuongea. Babu ako na right yake ya kuongea. Hata hiyo story ya vijana tena alisema youth leader yake, youth leader uncle yake alisema atashikilia kiti, lakini in the future atasema ata hand over to the young generation. Alisema hiyo Winnie mwenyewe, eh? So nakwambia my friend, interview ilienda according to vile nilikuwa nimeipanga, vile nilikuwa nimefikiria, vile nilikuwa nimepredict, vile nilikuwa najua ataongea. Hawezi haribu fomu bwana, hawezi haribu, hawezi haribu. Huyu ni Chogo bwana, huyu ni Chogo. Kama ulikuwa na expect Chogo ni mjinga hivyo vile mlikuwa mnafikiria, ah, shock on you my friends. Nilikwambia huyu kwa familia ya Raila Amolo Odinga yote, kwa watoto wake, huyu ndiye alifundishwa siasa na babake, huyu ndiye aliwekwa Ayala na babake, huyu ndiye amekuwa akitembea na babake mambo ya siasa, huyu ndiye amekuwa akidiscuss na babake. Huyu hawezi kuwa mjinga bwana, huyu hawezi enda pale aseme ati anasimama na Sifuna, huyu hawezi enda pale anasema anasimama na Babu, huyu hawezi enda pale aanze kuambia aongee vibaya kuhusu Oburu Odinga. Yeye alisema kwamba party ifuate tu sheria, yeye hiyo ndio kitu inamsumbua, party ifuate sheria na mambo ya coalitions tusikuwe na haraka nayo, hivyo tu. Sasa wewe ukawa ulisema ati yo akiongea hivi anapiga Oburu, akiongea hivi anasupport Babu. Shock on you, shock on you, Chogo mwenyewe.
Salam guys, Chogo ameongea. Chogo ni nani? Chogo ni lastborn. Winnie Odinga. Now, hold up. Hold up. Chogo mwenzangu, okay? Na tukiongea sisi huwa tunachoma. One thing that I've learned with lastborns is when we talk, there's no coming back from it. And to the people who ask me why at times I do not react, it's because if I react, utameza sumu. I've said it. So I really try to hold my mouth. But I wanted to ask, who the fufu is Oketch Salah? Who the fufu is Oketch Salah? And why are you milking, quote and quote, your father's death to fame? Part 2. Who the fufu is he?
Now, wacha nikuwe honest. Actually, I think I was wrong about this lady. I was wrong about Winnie Odinga. This lady is so smart. And to me, I've listened to that interview here at Citizen TV. She's smart. But now, my worry is, actually, this is why Luos will continue leading as Luhyas. The lady is smart. And umeona venye anasema, yes, she qualifies for any CS or PS position in this country, in whichever regime. Ako ready kufanya kazi hata na Ruto. If Ruto akiona kwamba ako fit to lead, yes, hata akimpatia uCS atachukua. Lakini ukiangalia vikoroboi zenye zinazunguka naye, actually amewarusha kwa basi.
Hizo koroboi mbili kina Edwin Sifuna, kina Babu Owino. They have no brains. And sometimes I pity my brother Edwin Sifuna. I pity that guy. You know, Edwin Sifuna qualifies to be an attorney in this country if he plays his politics well. If Edwin Sifuna was wise enough, hata angeanguka usenate Nairobi, angechaguliwa kama attorney hapa Nairobi. Not Nairobi, hapa Kenya. Some of the Luhya leaders see the politics of Natembeya. You know, Natembeya can make a very good CS for Interior or PS for Interior. But look at him now. Ni kuongea tu, you know, these people, if you have something to deliver, why don't you deliver it maybe in this regime if given a chance? Ukisikia Edwin Sifuna akisema, anasema mimi siwezi fanya kazi na Ruto, anatusiana, anatusiana. You don't do that. You are given that post not to serve Ruto. You are given to serve the people of Kenya. So take the chance, deliver. That is how, ndio maana uliona hata wale watu walikuwa affiliated to nani, to president, the former president Uhuru Kenyatta. Uhuru was an enemy, a very big enemy wa Ruto, lakini they were given hiyo chance and they are serving the people. Natembeya kule, I wonder this guy. You know, sometimes you may think you have brains, kumbe you are just a shell. That's how I see these two leaders. And when I see Luhya celebrate, you know, Luhyas wanapenda kucelebrate mediocrity. Yes. That's how I wanna celebrate Sifuna, even if he doesn't stand for anything. They celebrate nani, Natembeya. Natembeya has not delivered not even a single project. Not even a single project. But because he says Tawe and because he insults his brothers loudest, then they think now that is leadership. Leadership si matusi. Leadership is what you deliver. If you are given a chance, Natembeya has a government, county government. He has to come out and tell us, this is what I've done, this is what I've done, and now I'm seeing I can now go to the next level. See, ona tu venye tunazungushwa. Now, Winnie Odinga amewarusha kwa basi. Wapumbavu sana. Edwin Sifuna. Open your eyes, my friend. Hawa watu wanakuzungusha tu. Baadaye ni utapoteza. Winnie Odinga will be, atapewa kazi na serikali. She'll serve as a CS or a PS or an ambassador after Yala. And I'm telling you, that is guaranteed. And even if she vies in Kibra or whichever nini constituency, she might win because of the father's factor. Wewe uko hapo unapiga vita yenye si yako. Usijifanye ni bana, bro, you can do what you want if given a chance in any position. That is leadership. President is only once. And you have no chance of becoming the president. So why fight him? Let the people who are going for president to fight Ruto. Wewe uende kwa urais. Wewe pigana na wale competitors kwa county because you are going for the second term, nini, Senate. Pigana na hao, those are your enemies. Let Ruto do his things. Let nani, Kalonzo fight Ruto. Let Matiang'i fight Ruto. Nyinyi
We, wadaku. Nyinyi mnajua udaku ndio imetuweka mjini. Udaku inaweza fanya ukakosa hata kulala. Mimi jana nimekodorea macho kwa Citizen. Unajua mpaka Citizen yenyewe ilishtuka. Hawa watu wote wana watch nini? Ukienda kuangalia interview ya mtu, maneno anaongea, wachana nayo. Hiyo ni wasted sperms. Unachukuanga point ngapi? Point mbili. Mimi point yangu yenye ilinipeleka kwa Citizen, story ya Sale Oketch na story ya Mr. President. Hiyo ndio ilinipeleka kule. Okay. Let me ask you a question, guys. Sifuna anapumua? Sifuna anapumua?
Since the passing on of my father, the only senior leadership that has come to check and take care of us as a family has been President William Ruto. He was my father's colleague. I must respect that. Yes, and I do.
Is Sifuna okay? Because according venye Yvonne aliuliza Winnie Odinga about kuhusu Mr. President, Winnie Odinga alistand hivi. Mulisikia jina ya Sifuna? Mulisikia jina ya Uhuru? Mulisikia jina ya nani? Mulisikia jina ya William Samoei Ruto? Ndio amesimama na wao. Na hata wachana na hiyo tuweke kando. Tukuja hapa kwa Sally Oketch. Udaku inatuua. Hey. Winnie Odinga akaulizwa na Makwara about Sally Oketch. Winnie Odinga akasema aje? Yeye hamjui. Yaani anamruka. Amemruka na akasema hapa hayuko sawa. Naye Sally Oketch akachemuka. Kwa Facebook yake amesema aje, yeye pia anataka kwenda interview. Na ungoja kidogo. Kwenda interview sio shida. The last photo before Baba Raila Amolo Odinga akuwe mkufi alikuwa na Oketch. Hii moment yenye Raila Amolo Odinga amekuwa nayo na Oketch, tuko kusema Winnie Odinga hajajua. But anyway, hiyo sio shida. That one is not a problem anymore. Since mimi sina lawyer, mimi sina lawyer. Who does that? So nyinyi watu mlikuwa mnataka mgonganishe Winnie Odinga na Raila na nani anajiita Winnie Odinga na President Ruto na Oburu Odinga. Who does that? Hebu muangalie kama Sifuna amekunywa Pepsi ama Mirinda. Kama hajakunywa, tuko ready kumwodea. Who does that? Haram. Na nimeenda sina